Chipsi mayai ni miongoni mwa vyakula maarufu na vinavyopendwa sana hasa na vijana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Chakula hiki kimekuwa chanzo muhimu cha ajira kwa vijana wengi. Wateja hupenda kuchomewa chipsi mayai sambamba na nyama choma ama mishkaki. Maeneo yaliyochangamka sana ndio huwa na wateja wengi zaidi. Katika miji mikubwa nchini Tanzania, muda wa usiku kama huu, pamoja na biashara zingine ambazo zinaendeshwa majira haya, chipsi mayai ni miongoni mwa biashara ambazo zinapata wateja wengi. Nimeutembelea mtaa wa Ngarenaro, kambi ya Fisi, miongoni mwa mitaa maarufu sana hapa jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Kijana Shedrack Nixon ni mfanyabiashara wa chips mayai katika mtaa huu, biashara ambayo inamwezesha kuhudumia familia yake na kujilipia ada ya chuo.
Biashara hii inanisaidia kiuchumi. Kwanza inanisaidia katika kuwezesha familia yangu katika mahitaji madogo madogo. Mimi naishi na bibi yangu hapa kambi ya Fisi. Sikutaka kubweteka nyumbani. Kwa hiyo nikaanzisha biashara hii kwa ajili ya kujikimu katika maisha yangu, kujikimu katika mahitaji yangu madogo madogo, na pia biashara hii inaniwezesha kulipa hata ada yangu ya shule na vitu vingine vidogo vidogo.
Wateja wanaopenda kula chips mayai wanasema kwamba ni chakula kitamu, kinatumia muda mfupi kuandaliwa na kina gharama nafuu.
Chips mayai ni tamu, kwanza ni chakula cha fasta, alafu pili ni chakula laini hasa kwa majira ya usiku. Huwezi kuniambia mimi usiku nile ugali alafu nikalale, sitapata usingizi. Lakini kila chips mayai hivi nikapata mishikaki yangu miwili, na burudani. Hasa kwa wale ambao ni wavivu wa kupika. Umetoka kazini umechoka, unawaza yani, nipitie hapa kwa Shedi, nichukue zangu chips nifike zangu ndani nile nilale. Nikinywa na maji yangu ya baridi, basi burudani.
Katika eneo hili la kambi ya Fisi, mfanya biashara mmoja wa chips mayai kama Shedrack kwa mfano, anaweza kutumia gunia moja la viazi mbatata kutengeneza chips mayai. Ni biashara inayowakwamua vijana wengi na haihitaji mtaji mkubwa.